Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali kukata tamaa, maisha ni ya kwako. Ni somo zuri, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usikubali kukata tamaa, maisha ni ya kwako. Maisha ya mtu ni maisha ya vita. Kukata tamaa ni sawa na kusalimisha maisha yako kwa adui zako. Kukata tamaa ni sawa na kusalimisha utu wako kwa adui zako wautumie vile wanavyotaka. Dalili ya mtu ambaye amekata tamaa, kwanza ni kupoteza ladha ya maisha. Maisha yanapoteza thamani yake. Ndani yako unaona kama vile unawasindikiza wengine katika safari ya maisha. Kukata tamaa, dalili nyingine ni ile hali ya kupoteza tumaini, kwamba siku moja utakuwa kama vile Mungu alivyokusudia, au kuna siku kutakuwa kuna mabadiliko katika maisha yako. Hilo tumaini halipo. Ukishaona tu una dalili za namna hiyo, basi ujue wewe ni miongoni mwa watu waliokata tamaa. Matokeo ya mtu ambaye amekata tamaa, anapoteza zile jitihada za kupambania hatima yake, anashusha mikono chini. Kuridhika, unaridhika na kipato ulichonacho, kwa hiyo hakuna jitihada za kuongeza kipato. Kutokujali afya yako, na wengine wamefika mbali mpaka wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye kuuza mwili, kutokuwa smart katika mavazi na kadhalika na kadhalika. Ni matokeo ya kufikishwa mahali pa kukata tamaa. Wewe usikubali katika maisha yako. Maisha ni ya kwako. Kukata tamaa ni kupoteza tumaini. Mtu akipoteza tumaini, akili yake inakosa uelekeo. Kwa lugha nyingine, akili ya mtu inakosa ule uwezo wa kuona fursa ambazo zitakufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Hautaziona. Kwa hiyo kwenye kukata tamaa kuna sura mbili. Sura ya kwanza ni kunakotokana, kukata tamaa kunakotokana na woga wa kuthubutu kufanya jambo ambalo litakufikisha katika furaha ya kweli. Ule uthubutu unakuwa upo, woga unachukua nafasi kubwa, ujasiri haupo kabisa wa kufanya jambo fulani ambalo una uhakika kabisa litakupa furaha, lakini kuchukua hatua kwako unakuwa mzito. Kwa hiyo katika maisha yako unapofikia hatua hiyo, au unapotaka kuanza jambo tu, unaanza kupata na kigugumizi, hofu na woga. Inawezekana hilo jambo unalotaka kufanya unaliona kabisa litakutoa katika maisha yako, lakini unapoanza tu, ghafla kukutana na kikwazo, unaacha. Ule uthubutu unapotea. Hiyo ni sura ya kwanza ya kukata tamaa. Ukishaona tu unapata shida kwenye kuthubutu kufanya vitu ambavyo vinakusaidia kwenda mbele, ujue wewe umekata tamaa. Unahitaji kukataa hiyo hali, maana maisha ni ya kwako mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22:28, Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Ukiona unakusudia jambo na unapoanza kufanya unaona haliwezekani, hofu inaingia, usikubali. Wewe songa mbele na kiri kila saa kwamba Mungu atakusaidia, na siku zote Mungu anakusubiri wewe ukusudie jambo. Ukisha kusudia jambo, maanake utaanza kuchukua hatua. Unapoanza tu kuchukua hatua, Mungu anakutia nguvu, Mungu anakusaidia, Mungu atakufundisha na utafanikiwa katika maisha yako. Kikubwa, ukishagundua tu kwamba una shida ya kuthubutu kufanya kitu, hiyo hali ikatae, kwa sababu Mungu anasubiri wewe uthubutu tu kufanya jambo, Mungu akusaidie na kupigania. Sura ya pili ya kukata tamaa hii ni ile hali ya kupoteza kujiamini au kuona haiwezekani kwako. Haiwezekani kwako. Na hii inaonekana sana pale unapoanza safari ya kutoka kimaisha. Kikwazo kinainuka mbele yako. Kikiinuka tu unajua, mimi siwezi. Mimi siwezi kufika pale. Mimi ni hapa hapa. Mimi ni hapa hapa. Kama ni biashara, biashara ni hapa hapa. Hii ndio level yake. Ukishaona namna hiyo, ujue umekata tamaa katika maisha yako. Kwa hiyo kikwazo kinapoinuka ghafla, unachoka kuendelea mbele. Ujue ni hali ya kukata tamaa ndani yako. Usikubali. Usichukulie ni kitu cha kawaida. Utaua maisha yako wewe mwenyewe. Kile kitabu cha Wafilipi 4:13 Biblia inasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na wewe usikubali kutojiamini. Jisemee kuwa unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kukiri, ile hali ya hofu, woga, mashaka inaondoka. Inaondoka. Jiamini kwamba una kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yako na unaweza kufika mbali mahali pale ambapo Mungu amekukusudia. Kuna vitu vitatu vitakusaidia uepuke kukata tamaa. Vitu vitatu hivi vizingatie sana, vitakupeleka mbali sana kwenye safari ya maisha yako. Cha kwanza, usikubali kukosa maono. Kila siku lazima uwe na maono. Kila siku. Mtu akikosa maono anakosa mwelekeo. Ukikosa mwelekeo unapatwa na hali ya kujiona huna uwezo. Hii inasababisha upoteze ule uwezo wako wa kujiamini. Na ukipoteza uwezo wa kujiamini, unatengeneza mchafuko wa akili. Na mchafuko wa akili unachokifanya, inakufanya uogope kwenda mbele. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 29:18, Biblia inasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali. Jambo la pili litakusaidia sana kuepuka kukata tamaa. Usikubali kuzungukwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Sasa watu wasio sahihi hawa ni watu ambao ni waoga tayari. Ni watu ambao hawakusaidii kwenda mbele. Wanakufanya uishi maisha ya hofu. Na jinsi unavyozidi kukaa karibu nao, unazidi kupatwa na hali hii ya kukata tamaa na kushindwa kuchukua hatua kwenye maisha yako. Siku zote kaa na watu sahihi, utakwenda mbali sana katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 27:17, Biblia inasema hivi, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Lakini Mithali 13:20 Biblia inasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa siku zote katika maisha yako, jifunze kuchagua watu wa kuambatana nao katika maisha, kwa sababu Mungu anatuambia chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ukikaa na mtu mwenye hekima, mtu anayeona mbali, jasiri, na utakuwa jasiri, na utaanza kuona mbali. Kwa nini? Kwa sababu sumu zote zilizo ndani yako zitaondoka, kwa sababu maneno yanaumba. Maneno ni kama moto, unaweza kubadilisha vitu vingi. Enenda pamoja na wenye hekima. Kwa hiyo Mungu akusaidie, tembea na wenye hekima, utafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Watu wanaokuzunguka wana mchango mkubwa sana wa kukufanya uende kasi au uende taratibu au urudi nyuma kwenye maisha yako. Usije ukasahau, itakusaidia sana kuepuka kukata tamaa katika maisha yako. Jambo la tatu la muhimu sana la kuepuka siku zote katika maisha yako, kubali kuwa unaye anayekupigania na vita sio ya kwako. Hii kitu ikikaa vizuri kwenye akili yako, hakuna kikwazo chochote kitakuzuia. Hamna mtu anaweza kukuzuia wewe usifanikiwe kwenye maisha yako, pale unapokubali kwamba unaye anayekupigania na kwamba vita sio ya kwako. Kile kitabu cha Yeremia 1:19 Biblia inasema hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo siku zote lazima uamini kwamba Mungu ananipigania, atanitetea, atanisaidia. Kwa hiyo ndani yako ile hali ya kukata tamaa haitapata nafasi, hofu haitapata nafasi, kwa sababu kupigana lazima upigane, kwa sababu maisha ni vita. Afya yako lazima upiganie, uchumi wako lazima upiganie. Chochote kwenye maisha yako unataka kitokee kwa kiwango kikubwa, lazima ukipiganie. Sasa lazima kwenye akili yako ujue vita hii sio ya kwako, vita ni ya Mungu, na kwamba kupigana watapigana, lakini una uhakika hawatakushinda. Huo ni msingi wa kwenda mbali. Ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa Pili 20:15, Biblia inasema hivi, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kwa hiyo usiogope kikwazo chochote kwenye maisha yako, kwa sababu kila kikwazo unachokiona sio cha kwako, ni cha Mungu. Kwa hiyo songa mbele, songa mbele, songa mbele. Hiyo itakusaidia kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me